Unajua Anza, nakupenda sana. Na imani nimepitia vikwazo vingi kwa sababu yako. Sio unanishika shingo na unaona unanigaga.
Hamna bwana, unajua mimi nakupenda.
Ndio lakini nakupenda kujiuliza.
Sawa, tunajua tu ndo, yani binadamu lazima apitie vitu kama hivyo.
Kwani
Basi nilikuwa nakusumbua, ila nilikuwa nakupenda.
sio kweli lakini sasa mimi ndo
Kweli. Sasa unataka nikuaminishaje? Eh?
mimi nakupenda.
Na mimi tena sasa hivi yani simpendi Paula, yani nakupenda wewe. Sasa unajua mimi sielewi. Imekuwaje kwaje yani sasa hivi najikuta nakupenda ghafla tu. Yaani nakupenda kila wakati nataka kuona imekuwa.
Namshukuru sana rafiki yangu Mbanga. Ndio amenisaidia mpaka sasa hivi nimekuwa.
Mbanga alikusaidia nini?
Saidia mambo mengi. Unajua Anza, msingi si mambo mengi. Hata kuna mapenzi
Kwa hiyo unataka kumaanisha yani Mbanga akikusaidia, yani sijakuelewa hapo, hebu nifahamishe vizuri. Alikusaidia nini?
Mbanga amenisaidia kwenda kwa wataalamu.
Kwa hiyo yani Mbanga alikusaidia mkaenda kwa mganga, si ndio? Kwa hiyo akawaje?
Nilienda kwa mganga, mganga akanipa dawa ambayo ndio ikanikinga nisikie. Na matokeo yake nimekuwa wewe hapa.
Sikiza nikwambie. Nashukuru sana. Kwanza nakupenda. Unajua nakupenda?
Hata mimi nakupenda pia.
Bwana mimi naona kama unanigeuka tena. Unanipenda sana. Sasa sikia, sasa hivi shangazi atakuwa ananitafuta. Natakiwa
Yaani kila kitu cha
ni muda mrefu umekaa hapa.
Azu, usijifanye mtoto mdogo. Nakupa siku 3 unipe jibu lako, vinginevyo nitakuja kukuonesha.
Safari njema. Mtumainia hutumainiwa, lakini sio kwangu mimi.
Dada, Kibanda alikuja nyumbani. Alipokuja alinikuta nafagia. Akaniita njoo. Nikaenda kumsikiliza, nikajua labda ana neno la maana. Alichoniitia eti ananiambia ananipa siku 3 tu, anataka jibu lake.
Tatu.
Yaani hata sijui nitamjibu nini.
Huyu tena mfano. Kibanda huyu kijiji kizima kinamjua kwamba huyu bwana mkorofi, hapana, hana hata mfano wa kumfanyia hapa. Hapa nachokushauri, beba ndoo.
Salama salama.
Ah, salama salama.
Hata nini?
Ehe.
Mimi mwana yonkatie bishi wangu.
Ah, usijamua.
Kabisa atakayonkatie.
Haya haya.
Yaani bila shaka.
Wala mimi sio bamia, sina kibamia bwana.
Ah, mimi nakujuaga.
Mimi sina kibamia, mimi nataka ile mua ambao.
Haya bwana, haya.
Mashallah bwana hata.
Bwana wewe huo unataka nikampeleke mama mtoto bwana, shika huu bwana. Wewe ndugu yangu vipi bwana?
Panga bwana, mimi natoshikaje? Wala usinipe hiki bwana.
Nakupa huu baba.
Huu.
Eh.
Huu kweli huu?
Ndio huo huo.
Huu wa kutosha huu.
Ah, sasa usitaki maswali yako ya ajabu ajabu hapo.
Yameisha bwana. Panga bwana.
Sasa bwana, kwa leo pale zinanitatiza ndugu yangu.
Habari zipi hizo?
Habari ya kwa bwana Kibanda.
Kibanda huyu kale kauni kale.
Sasa sasa bwana yule analazimisha mapenzi. Anze amtake bwana Kibanda.
We.
Ndio hivyo shughuli yangu ndugu yangu.
Kwa hiyo namaanisha huyu bwana Kibanda katoka huku kanifuata Anze.
Anze kafanya nini sasa? Ndio huyu bwana Kibanda anamtaka Anze, sema Anze amtaki bwana Kibanda.
Yaani unajua ila ngoja nikae kimya kwanza. Ila
Sasa sikiliza. Sasa wewe baba mimi nakujuaga. Mzee wa kufanyaje? Wakulopoka.
Wewe bwana hii bwana kosha kama nani yani kama bwana panga na macho bwana, haina macho.
Uombea wako huo. Ah, wewe mimi nakujua kwa demo bwaku. Upanga na macho viboko to. Sasa ukilopoka, akikukuta mimi si nakufuka futi 500. Nakwambia kabisa, hebu toka nifanye shughuli zangu bwana.
Bwana sikia sasa, acha hiyo ila sio kabisa ni kabisa.
Nini tena? Wangu, nishakwambia kitu tushamalizana hapa. Bwana nenda kwa mama yako mzazi bwana.
Basi bwana mimi badilishie mua unajua.
Ah, ndugu yangu, muo ndo huo huo.
Kwa hiyo nakwambia
Huu muo mimi nafuga tangia miaka hiyo mzazi na baba na baba. Huu muo.
bwana wewe miaka sura kobe sio mua.
Sasa muo huo nataka nikupe muo gani na nataka wewe sasa?
Kama wangu mwenyewe, yaani ule mua ambao sio uje kwa nyumbani ule.
Ah, unanitukana sasa. Unanitukana, nitakupiga na panga la kitone najua.
Basi.
Wewe ndio uchizi wako hapa.
Ila bwana ndio kutana ila tuloge wote basi.
Bana mimi siendi huko.
Bwana si hapo tu wewe nini?
Baba nenda safari zako, mimi na kazi bwana.
Oa panga ache hizo bwana.
Kuna tenda nimeipata, kuna mtu anahitaji gunia za mkaa viroba 6. Sasa nikija kuangalia kule bondeni kule, mimi matanuli yangu yote yashaisha. Kama matanuli yangu yashaisha, kwa kuna mkoroshi pale, nilikuwa naomba tumkate mradi nipate kutoa hivyo vigunia.
Sio mkoroso bondeni kule.
Oh.
Basi sawa mwanangu, mimi sina kipingamizi na wewe.
Sawa mama, nimepita, haina shida.
Sawa.
Mama, njiani nimekutana na shangazi yake yangu. Nimemwamkia hajaniitikia. Sijui kuna nini mama?
Nani Yana huyo?
Ndio.
Sasa wewe Yana umjui habari zake hapa kijijini? Eh? Wewe umjui? Nashangaa kaka yako alivyomng'ang'ania huyo Anze mwenyewe huyo.
Tena mama, katika mapenzi ya watu bwana, kuingiza ingiza sababu zenu zisizokuwa hazina maana hizo, mnakuwa mnakosea. Kutokana na huyu kashindwa kusalimiana na shangazi yake Hanze, sawa, kwa sababu zao zenyewe binafsi. Nashangaa moja kwa moja kuja kwanza kumuingiza Hanze. Hanze na mimi tumehusika katika mahusiano yetu. Eh? Mama jiangalie bwana, na mshaniharibia siku bwana. Dogo tu mshaniharibia siku.
Unamwona kaka? Nilijua tu lazima atamtetea. Huyo Anze anavyompenda, lazima tu nilijua atamtetea.
Takataka nyingi sana. Maneno kidogo mazuri. Habari yako?
Mbaya.
Ubaya.
Haikuhusu.
Na imani nilikupa siku 3 na zimepita. Nipe jibu langu.
Unataka jibu lako? Nimekwambia hivi, sikupendi, sikuhitaji na kuchukia.
Lialo na liwe, niache nimuoneshe. Kaka tulia kaka. Mwanamke apigwe ngumi wala makofi. Mwanamke upige upande wa kanga tu peke yake. Sijui umenielewa vizuri. Yule kaka ni wa kwako.
Hizi dharau wananipigaje sasa? Niache naye mwenyewe.
Kwa sababu mnachinja mimi.
Niache!
Ba mjomba.
Timbo, nikwambie kitu.
Bila shaka mpenzi wangu unaweza kusema.
Ila la kusema basi nikiwa mbele yako kusema. Ila Naogopa fulani hivi.
Wewe sema.
Sasa sijui nikisema utachukuliaje. Unamjua Kibanda?
Kibanda.
Unajua kwamba Kibanda anamtaka.
Sawa. Nalifanyia kazi hilo swala. Sijali sawa.
Ila usichukie, si unajua mimi ninavyokupenda.
Najua kutokana katika moyo wako na niko peke yako.
Uko peke yako katika moyo wangu. Yaani nikilala nikiamka mimi nakwaza wewe. Ndio.
Unaona kama vile cheka mama cheka. Na dimple. Nasema kama Omari. Unasemaje?
Unanichekesha wewe.
Sasa nisikilize, kama mimi namaanisha kitu.
Eh. Ah, tuondoke, ongea.
Kitu chenyewe kwamba hivi mwaka huu shambani kwangu nimelima safi yani.
Eh. Eh. Unasema kweli?
Sasa nisikize mimi.
Kweli mimi nakusikiliza ndugu yangu.
Sasa wewe mambo yako mimi ndo sipendage mimi sasa.
Kwa ndugu yetu kuna sisi huyo.
Kibanda. Yupo na sisi kweli?
Bwana, unajua naumiza sana kichwa kuhusu Anza. Yaani Anza anaumiza kichwa sana nikifikiria mambo mengi, afu nampenda sana Anza. Naumia mwanangu, afu nyuma ongea kabisa sizielewi, kwa unanisaidiaje?
Mimi nitakupa wazo.
Wazo lipi?
Nitakupa wazo kaka.
Sasa ndio niambie wazo lipi?
Twende nitakupa wazo. Sababu Omari ndo kama vile nakwambia, mwaka huu tu hapa mimi nitakuwa doni.
Eh. Hana eh. Haya bwana.
Sasa wewe nitakunia pamba fulani.
Eh.
Shangazi.
Oh, baba zangu.
Shangazi.
Habari zenu?
Safi, shikamoo shangazi.
Marahaba, wazima? Mbona mmeonekani siku hizi wanangu?
Salama. Tupo.
Ah.
Shangazi hata umechoka.
We, yani kama ulikuwepo mwanangu.
Wewe nikusaidie kwanza.
Mimi ndio maana nawapenda nyie, asante sana.
Shangazi sasa. Twende shangazi.
Ah, twendeni wanangu.
Haya, twende.
Tuanze. Nimetoka kule kwenda kufuata wewe yani.
Sijakusikia, ningekusikia nadhani ningekupita tu.
Unajua nimeangalia kijiji chote kizima. Aisee, hamna mwanamke mwenye msimamo aliyekuwa mzuri kama wewe. Yaani kwa kweli sifa unayo peke yako. Ila kitu ambacho nataka kukwambie, hivi unajua laiti kama kungekuwa na mtu ambaye anayekupata wewe kwa msimamo wako, aisee, mngekuwa mko wawili. Lakini kwa kweli wewe una msimamo mkubwa sana na mtu ambaye haupendi kabisa kubishana na watu. Ila kitu ambacho nataka nikwambie, hivi unajua kama Bwana Kibanda hakupenda? Ah, ukasirike bwana, mimi yani nilikuwa nakutania, unajua utani ni utani tu. Ah, ukasirika. Hapo yule kitu kimoja hivi, jua kama kitu akiwezekani basi hata yani hata usikilazimishe kufanya hichi kiwezekani. Yaani ukiache kwa sababu unajua watu wengine yani hawafai hata kupenda. Kwa watu wengine mtu imekaa eti yani sio hivyo ambavyo vya kuforce. Ila sasa sikia. Sasa tufanye kitu kimoja, au sio? Kwanza dakika hii wewe yani kusimamisha kabisa usifanye chochote yani. Yaani hata kama akija sema sijui oh nakupenda, wewe ukibidi tukane kabisa. Sababu hana thamani ya kuwa na wewe. Msikie?
Sikiza nikwambie. Hapa nimesimama muda mrefu afu natakiwa niwahi nyumbani na nikapike sasa. Unaona umetoka sokoni?
Asante, nitapata tena lini muda mwingine wa kuongea na wewe.
Ah, hilo halina shida. Kwa vile leo tumepata muda, basi tutapata muda mwingine tu wa kuongea.
Na nitapenda hivyo hivyo. Ila siku nyingine inabidi tukae chini kabisa au kabisa tupikie hadi na ugali.
Haya, mimi naelekea nyumbani.
Ah, na shida. Siku nyingine naomba tu uniambie, pata tu uniambie.
Unajua sasa hivi shambani mboga zinatoka.
Yaani kila nikikaa nikienda kuangalia mazingira yangu yote.
Zimekauka ndio. Sasa ikitoka sipo hapo. Utakula tu. Sijeuli ukiambiwa kamwagie maji.
Toka mimi tunapenda sana mazingira, si ndio?
Eh, shangazi naye basi shaanza. Utajua mwenyewe.
Hodi.
Karibuni baba zangu.
Shikamoo shangazi.
Marahaba baba, karibuni.
Ah, asante. Shikamoo.
Marahaba nao.
Mama hajakunywa.
Anze. Wenzangu utaka maji wasikie au? Ainuka kachukue maji. Karibuni sana.
Ah, asante shangazi.
Ha? Anze. Wenzao namba maji hapo unamwaga?
Shangazi, si tunaenda?
Hapana baba, kwani mna tatizo gani na Anze?
Hamna shangazi tatizo.
Karibu.
Ah, asante mama. Mbona kimya vipi kwa?
Katoka mara moja kaenda huko kwenye kutembea tembea.
Naye kwa kutembea nilijua tu kama nitakuwa simpiti.
Akai nyumbani, yani ni kazi kibao hapa nyumbani. Afadhali mwanangu umekuja, unisaidie kazi kidogo. Maana huyo wifi yako ni mbishi hatari.
Sawa mama. Mi nipo leo mpaka jioni.
Basi sawa, ngoja nikutolee vyombo ndani huko unisaidie saidie kidogo usafi mwanangu.
Sawa.
Sawa, haina shida.
Mwanangu ni mfleki shenzi.
Nifanya nini?
Babu wewe mimi ndio basi kupendagia hapo. Alafu na mjomba kama msega msega hapa tukija kwa maskani.
Oya mdogo wangu, sema nini? Mimi habari zenu je, mimi nimeshakukataeni kitambo sawa. Na ndio maana mimi yani nimesizi tu, nyie ongeeni ushangazi wenu, mimi nakusikilizeni tu kama redio, alafu msinishirikishe kwenye mada zenu.
Hebu ongea vitu ambavyo vina pointi. Wewe unaona vitu gani?
Tusonge sana. Hapa mimi na nini kihabari, sijui kihabari, hichi ni kihabari, ndio sikiliza sasa. Huu ni ubuyu, wenyewe watu wa kike wasemaga ubuyu. Sio mna vizuri.
Utopolo.
Ehe, utopolo. Sasa ndugu yangu katika huku mishemishe zangu, bwana muona mtoto mwenyekiti. Sema da, leo nanuma kishenzi lakini. Mangu wewe nimshuhudia. Ah, sema je inakuongea na shindo lakini ngoja tu niseme. Bwana, kapigwa kibao mwanangu. Da.
Acha hiyo 9, 10 mimi hapa ndio nimeona.
Ehe.
Nimeona kamwagiwa maji mbele ya macho yangu, akufanya kitu chochote. Yaani kama zombozo.
Maji.
Kumbe nini sasa? Nimeongea kamwagiwa maji tena ndoo nzima.
Kale. Sasa humu sasa kijiweni sasa tushakana sasa tuna watoto wadogo. Huu maji hayajui, mtu mzima huyu.
Mapenzi yana mambo mengi sana. Kupigwa kibao na kumwagiwa maji, hayo ni makubaliano yao. Kwa nini tunakaa tunajaji vitu ambavyo havituhusu?
Wangu hicho, unajua kuna kitu kinaitwa kurogwa. Yule itakuwa karogwa. Ndio nakwambia.
Ndio hayo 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 unaosema ni sahihi kabisa. Ni sahihi.
Mimi nikwambiaje? Mimi nikiongea kile kinakuwaga kile kile. Mimi nikwambia yaani ile shamba langu la miwa lile, ile shamba la miwa lile. Yaani umeona umua nikupa ukienda kula, utakuja kujua utamu wake.
Nguvu zote zile za kuniita umeniitia mua.
Yaani umeona utamu wake, yaani utamu wake ulivyo kama asali.
Umenishtua mimi nimetoka chooni haraka haraka nikajua labda una shida.
Ndio, kwani haifai?
Asante.
Ah, ila ushakula, njoo niletee majibu.
Haya bwana.
Haya, una siku njema. Ah.
Hey. Afadhali nilipokukuta Iana. Tena nilikuwa na hasira nawe kweli kweli. Kila nikija hapa nakuta yani unakuja tu kwangu, unapata nini huko kwangu? Alafu unajua kabisa kwamba hii ni njia. Umeona hii? Hii ni njia. Tunapita hapa. Mpaka hapo wapo, mpaka wa kwangu mimi hapo. Lakini kila nikija nakuta unakuja tu kwangu. Unapata nini wewe mwanamke kwangu eh? Unatafuta nini? Alafu angalia kabisa. Huu muhogo umeona? Ulikuwa huko kabisa muhogo. Lakini umepanda paka miogo huku kwangu. Mimi najua kabisa wewe watafuta mahali ya mkwao anze kinguvu. Na wewe wataji mimi hapa kuwa mkweo au nipate kwa staili hiyo. Yaani kwa mpango mimi unipati.
Umeongea mengi mengi, nimekusikiliza tu. Hivi wewe Anza atakupeleka wapi? Ulivyousha ujioni? Na kuhusu mpaka, unakuwa mgeni kila siku. Nimeunyosha mpaka. Ta mtu mwenyewe kijana, lakini hapo ulipo kama mzee. Naona kuna kitu unachonitafuta.
Mimi.
Yaani mpaka modi yangu ya kulima yote umeshaiondosha. Yaani bora tu nijiepushe niondoke, maana unanitafutia sababu. Eti Anze. Anza kutake mtu kama wewe. Mwangalie kwanza alivyonyata msuli.
Sasa wewe mimi unijui. Yaani wewe mimi unijui. Sasa kama unijui, kamuize mwenzako yule wanamuita nani? Wanamuita nani huyu? Kipupwe. Wanamuita si Mkojani, muulize nilichofanya nini? Yaani yule ajifanya yeye anavuka si bahari si mimi hapa navuka daraja la Mkapa naelekea Kilwa. Sasa nikienda Kilwa nikirudi nitakuonesha. Mkojani mpaka leo ukimwambia habari ya Kilwa anapiga saluti alafu anasema shikamoo Kilwa kwa sababu anakujua. Yes, anavuka maji, mimi navuka daraja la Mkapa nitakuonesha. Kama yani ile eneo ni la kwangu, mimi dhulumu mimi hapa, mimi ndo Gomo. Mimi Gomo mimi hapa kijijini. Yaani hakuna asenijua wote hapa kila nikipita wote Gomo Gomo Gomo. Alafu leo uchanganyanye wewe. Yaani haiwezekani. Lazima nivuke daraja la Mkapa nini Kilwa.
Tulizaliwa wawili, mimi na mdogo wangu, ila mbali amekwenda, amekwenda, amekwenda mizimu. Tulizaliwa wawili, mimi na mdogo wangu, ila mbali amekwenda, amekwenda, amekwenda mizimu. Tulizaliwa wawili, mimi na mdogo wangu, ila mbali amekwenda, amekwenda, amekwenda mizimu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za milanga na milanga.
Zamilanga safi.
Ndio.
Mtaalamu, kazi yangu unifanyia imeenda vizuri.
Ndio. Ndio.
Ila leo sio mimi, nimekuja na ndugu wangu hapa.
Lele mkono. Tatizo, unapenda binti ambaye nyota zenu haziendani.
Ndio maana mganga tumekuja kwako unisaidie.
Tatizo lenu kwangu dogo sana, nitawasaidia. Tukachimbe mti ule dawa, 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 tukachimbe mti ule
dawa.
Unaona hii dawa? Ukifika kwenye mti ipepee ndani ya siku 7, mwenye utaona mabadiliko. Sawa? Kamata. Shika.
Naomba unisaidie msaada wako na nikifanikiwa na kwa hiyo nitakuletea zawadi yoyote.
Ndio. Ndio. Nenda mwana kujavula. Nenda mwana kujavula. Nenda mwana kujavula.
Sasa ananitafuta na ndio tunaomba mwana kulitafuta mwana kulipata na atalipata. Na hii yote nimwambia ukweli kule kwamba wewe unaingia katika eneo langu. Sasa yeye anachokifanya anaingia kwenye ushirikina. Sasa kama yeye ni mshirikina, mimi ndio mshirikina zaidi. Mimi ndio gomo. Lazima nimuoneshe kwa sababu haiwezekani atoke huko alikotoka aje kukaa hapa katika shamba langu mimi. Mambo yake ajabu ajabu. Siwezi nikamwacha hivi hivi. Ah, pumbavu. Na nasema hivi, siwezi kuweka salama. Mtoto mdogo sana huyu hawezi kunisumbua. Lazima nimuoneshe. Kwa sababu haiwezekani aje kuingia hapa kwa shamba langu mimi.
Mzigo huu umetuambia tuweke, lakini mimi sielewi mpaka sasa hivi. Siku ya tatu sasa.
Kuhusu mzigo mimi nahisi utakuwa fresh kutokana na tunajua, yani sijui kama kuangalia, lakini nakuja lakini nakuja naangalia sema huyu jamaa Mbanga ndo anakuwa anakuja kila day, sababu tumeona unapokuwa hadi dakika hii, yani uko fresh tuseme.
Sikia nikwambie jambo moja. Unajua wewe umetushauri sisi, sawa? Mimi na Mbanga, si ndio? Tufanye issue hii. Wewe ndio kutuambia inaendaje. Huu utatoka. Utatoka.
Sababu pia nimepanga kama ndo ukitoka inabidi pia tukae tuchange, au kama mfuko tuchange basi tufikirie tukachukue na bodaboda. Sababu bodaboda itasaidia mzigo uchukua hapa weka mjini kwenda kuuza. Kwa nakwambia kwamba mzigo ushatoka, kwanza tukae tufikirie, lakini hata mzigo utatoka na mzigo utakuwa uko fresh kabisa.
Mimi nimekuelewa. Vipi Mbanga hapo unasemaje?
Mimi ndio ndugu zangu, mimi bwana kibanda sikushirika na nini inaniumiza sana.
Kibanda?
Ndiyo kibanda.
Yaani wewe mpuuzi kweli. Hapa tumekaa tunazungumzia issue za pesa, issue muhimu hapa kijijini. Wewe unaanza kutuambia kuhusu kibanda. Kibanda anafuata nini hapa?
Yaani sisi tunakaa na mimi nakwambia wewe kila leo unakuja hapa naangalia mzigo, kwa mwenzako hapo huko kwa kibanda. Nakwambia wangu wewe achana na kibanda, kila siku unachukua upeleka peleka, kwa wangu huyo jao achana naye.
Hapa kama shoka toroli sasa ndio.
Ndio. Ndio anakufanya kama gari bovu, na kama unaona vipi? Kwa akili yako iko hapa, toka ndoka zako, unafuata nini?
Watakulutala kale majijini. Sema shida yako.
Mganga, mimi nimekuja.
Ndio.
Nina imani utanisaidia mganga.
Ndio.
Mganga, mimi shida yangu moja tu kwamba kuna mtu tunagombana kila siku kuhusu eneo.
Ndio. Ndio.
Kila ninapokwenda kule katika ile shamba langu nakuta anakuja upande wangu mimi tu.
Ndio.
Kwa mganga, mimi nimekuja kwako, nataka unisaidie kitu kimoja kwamba unipe dawa ili asikanyage tena pale shambani kwangu. Yaani asikumbuke kabisa kuja tena pale.
Hilo tatizo dogo kwangu. Nitakusaidia.
Ndio mganga.
Nitakupa dawa na hiyo dawa inaitwa Pozo.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio mganga.
Janda lolo, janda lolo lolo, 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 janda lolo, janda lolo, janda lolo lolo, janda lolo, janda lolo lolo, janda lolo, janda lolo lolo, janda lolo, janda lolo, janda lolo lolo, janda lolo, lolo, janda lolo. Unaona dawa? Uenda kafikia shambani kwako.
Sawa mganga.
Sawa?
Sawa mganga.
Janga janga migongo kaibaranga migongo kaibaranga migongo.
Mganga, dawa yako haijafanya kazi. Umenipa dawa nimeenda kufanya mambo yote nimefanya. Na kuja hapa siku leo unanipandishia, unajua sielewi unajua.
Usinipandishe sauti, nitakugeuza kuku sasa hivi.
Unanigeuze kuku wewe.
Unapishana na mizimu, si ndio? Unapishana na mizimu. Nitakupa dawa. Na dawa hiyo ukafukie kizingitini kwa mwanaume unampenda. Tatizo wewe mwanamke, kuna mwanaume anampenda. Je, unataka tufanye tumuue?
Kwanza mwanaume nani kuwa mimi sitaki. Kama kuna uwezekano wote naomba unisaidie.
Na ndio dawa mwisho kutoka kilingeni kwangu mimi. Umenielewa?
Nimekuelewa, lakini mganga, dawa unaonipa hiyo dawa yako. Wallahi nakwambia kichwa chako halali yangu.
Kelele! Ndio kile sekondo juu.
Unabishana na mimi, si ndio? Kwa mimi ninavyoongea na mimi mpuuzi, ndio maana yake.
Sio chekundu juu, mimi nakwambiaje, wewe nitakuonesha. Nipe hiyo dawa hapo wewe
Kwa hata kushindana na mimi, si ndio?
Tawile.
Lazima ufanikiwe. Umenielewa?
Nisipofanikiwa kichwa chako
Usinipandishe sauti mimi. Tukida chikondo juu, ng'ombe wewe. Unaona dawa? Ukifikia kizingitini kwa mwanaume anayempenda. Sawa. Hiyo ndio dawa kushoka kingine kwangu mimi. Na kama haijafanya kazi na kunyosha kilingi changu moto. Meza mkaenda. Meza mkaenda. Meza mkaenda.
naondoka kama nilivyosema. Nisipofanikiwa kichwa chako halali yangu.
Nani shangazi yako? Na hivyo ulaiti kama ungekuwa unajua jinsi ninavyochukua familia yako, usingekuwa unaniamkia. Nani shangazi yako? Na hizo shikamo zako kama unaona mali, funga kamba mako mzazi. Na wewe ndio unayemsumbua binti yangu. Nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho. Laiti ukirudia.
Mkela.
Wala sijamkera wala nini. Ila mimi nilipokuwa ndani nimetoka nje. Naona mke na
Ndio hivyo tu.
Ndio.
Sawa, sikia. Nenda kwa mzee Mkelo. Mambo mongee mwana, usitoke, sawa?
Sawa.
Shangazi, nimetoka kwa kina Timbo.
Unajua umetoka saa ngapi hapa?
Ndio.
Kwa hiyo kazi zako
Shangazi, nimeenda kwa kina Timbo kwa sababu Timbo wa mama yake alikuwa anaumwa sana.
hali yake sio nzuri. Hujaosha vyombo, haujafagia. Alafu unakuja sasa niambia
Shangazi, nimeenda kumsaidia mama Kitimbo anaumwa.
wewe kazi zako nafanya nani? Unanipanda kichwani, si ndio?
Shangazi, mama Kitimbo anaumwa, nimeenda kumsaidia kazi.
Wewe kazi zako nafanya nani? Kwa mimi nikufanyie kazi zote, nikupikia wewe ukae chini ule, si ndio maana?
Hapana.
Wewe mtoto wewe. Unachokitaka.